Ndizo siasa hizo na zina wenyewe. Na idadi kubwa ya wakazi kisiwani Amu hawavai viatu, mtazamaji. Baadhi yao wakisema ni kwa sababu ya utamaduni na pia afya ya mwili. Wengi wao ambao ni wavuvi wanasema kazi ya ubaharia huhitaji ama haihitaji viatu. Kevin Mutai amerudi kutoka Lamu na taarifa ifuatayo.
Tamaduni kisiwani Amu, kaunti ya Lamu bado inathaminiwa pakubwa, wengi hapa wakienzi mandhari ya kuvutia pamoja na maisha ya wakazi. Wenyeji hapa wana sababu ya kutovaa viatu na ni hali ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Wakazi wanasema kutembea miguu tupu ni urithi kutoka kwa babu zao.
Hata mimi nilipokuwa mtoto mchanga nilikuwa si mara nyingi ukiniona navaa viatu, mara nyingi unaniona barefoot.
Viatu ni ustaarabu, lakini sasa kama pengine kama umetoka nje ya Lamu, lakini kama kwetu huku ukivaa usivae, kwetu sisi haina uzito kabisa.
Idadi kubwa ya wakazi hapa ni wavuvi, mojawapo wa shughuli zinazowavutia hata wageni wanaozuru eneo hilo, ambao pia baadhi wameiga mtindo huo. Kazi za uvuvi pia zinawachochea kutovaa viatu, kwani kunahatarisha usalama wao kutokana na kuteleza kwa maboti. Wanadai kutovaa viatu kumechangia kuimarika kwa afya zao, kwani maji ya chumvi huwa ni dawa na pia husisimua misuli.
Sasa kapteni za kupata kazi haraka mbio, umevaa viatu kiruka, umeteleza ziuno huna tena. Ndio kona makapteni wengi hawavai viatu.
Tuko karibu na bahari na Lamu tulionayo ni safi, so twaona hakuna umuhimu wa kuvaa viatu. Si ustaarabu tu, pia kutembea bila viatu ni afya.
Viatu tumeatanda na majumba zimekaa, hatuzivai. Pengine kama hiyo tukiona sisi tutamani tununue, lakini utatamani utanunua, lakini huzivai. Utabidi uziweke ndani ya nyumba, umeziweka nyumbani kama show tu. Na zile viatu umetoa pesa zako mwenyewe ada uzivae zikufae, lakini pia huona afadhali chutoke hivi vingu chuma.
Mtindo huu unashuhudiwa miongoni mwa watoto na hata wazee, wasichana nao wakionekana kuvaa viatu kama sehemu ya urembo. Kadhalika, kwa wale ambao hawavai, wanasisitiza kwamba ni wakati tu wanapotoka kisiwani kwenda safarini ndio wanalazimika kuvaa viatu. Kevin Mutai, NTV, Kaunti Mombasa.